Najivunia najulikana, najivunia kutokana kwamba nafanya kazi zangu, mimi mwanamke najituma, napata riziki kutumia nguvu zangu, kwa hiyo najivunia vitu kama hivyo. Hizo unajua na series mimi naona inachukua watu wengi sana kuliko filamu.
Ndio.
Alafu vile vile mtunzi anapotunga kitu ana maana yake. Hawezi kuchukua tu mradi, yani kakuchukua yeye au kamchukua Asha Boko wakati tamthilia yake haitaki wewe. Kwa hiyo kilichopo yani mtu anaweza kucheza wasanii wote wa Tanzania. Kilichopo atachagua watu wake ambao anaona huyu anafaa kwenye series yangu, anacheza. Kwa hiyo mtu mwingine hawezi kumbana kwa sababu na yeye vile itatokea series au itatokea movie atacheza. Kwa hiyo ndio maisha yetu ndio tunaishi hivyo. Lakini hamna mtu kusema kwamba anabana sasa kwa tamthilia, anabana ashinde kucheza kama kwenye tamthilia nyingine, hapana.
Hivi maisha yako ambayo unacheza kwenye filamu Asha Boko na kwenye maisha yako ya kawaida yanahusiana vipi?
Maisha yangu ya kawaida ni maisha ya kawaida, maisha kwenye filamu tamthilia ni maisha mengine haya. Maisha yangu ya kawaida nyumbani ni ya kawaida yangu, kwamba najua naishi hivi na familia yangu. Siwezi kuleta upuuzi, siwezi kuleta upuuzi wa kwenye nani, kwa sababu ni comedian, nikifika nyumbani basi muda wote ni muda wa kunani tu, wa kufanya vituko, hapana.
Basi watu
Muda mwingine nakuwa kama mama, muda mwingine nakuwa niko kawaida tu. Yaani wananiogopa, wanajua kwamba mtoto wangu mpaka nyumbani. Hapana, siwezi kwa hivyo. Mimi ni mtu mzuri nyumbani, nina upendo sana. Naishi na watu vizuri. Kwa hiyo wasiniogope, ile kazi tu kama kazi nyingine. Ni story ndefu ndio kweli, tulivamiwa na mjambazi mlango akamuua. Nikianza kwa risasi kwa kesha bado na story ndefu. Ilikuwa Kimara Korogwe. Sisi tulijenga Kimara Korogwe. Tulivamiwa usiku. Kwa sababu sasa nishafika miaka 10 eti moja. Yaani kisha na nchi ilikuwa kama ile tukio. Yaani kuwafahamu siwafahamu. Sema tu ni kwamba yaani aliporudi mume wangu mimi nilikuwa kuna safari nilienda. Nilisafiri yani kwa kikazi. Sasa siku na mimi nimerudi na mume wangu amerudi. Kwa hiyo tulipoingia ndani kwa sababu ya story mimi nikapitiwa na bahati nikapitiwa na usingizi. Yeye akatoka mpaka sebuleni, ndani kwa kuna vitu baadhi kwenye friji kwa hakuna. Na watoto asubuhi watakuwa waende shule. Kwa hiyo kuna mmoja alikuwa mkorofi bila mkate, huyo hawezi kuridhika kwenda shule. Lazima akuelieni asubuhi. Kwa hiyo kitendo cha kutoka na wao ndo wamevamia. Alafu mlango ulikuwa ushafungwa tayari. Sasa na yeye kwa sababu alijijua kwamba kazini kwake kuna hela alikuwa nayo. Kwa hiyo hakurudi, ile hela hakurudi nayo nyumbani. Aliacha kwao gerezani Kariakoo kule. Kwa hiyo sasa walipokuja wale akajua nini? Nikiingia nao ndani wataua watoto wangu. Kwa hiyo akasema mimi ndio mtafutaji wa pesa. Kwa hiyo msifungue milango kuturuhusu sisi kuingia ndani na hao watu. Wakitaka waniue tu kwa nje. Kwa hiyo ndio kilitokea. Watumie panga, wametumia bastola, wamepiga bastola ya moyo. Wamepiga risasi ya moyo. Wamepiga risasi ya moyo jamani, mume wangu. Wewe inaniuma sana. Sitaki kualisha mambo mengi maana sikaliagi kulia. Kwa sasa ni single mother. Nataka kutafuta mume anioe.
Labda watu hawajaona hiyo fursa au hutaki kuingia tena kwenye ndoa.
Nini?
Watu hawakufati kutaka kuoa au wewe ndio hutaki tena kuingia kwenye ndoa?
Bado nitaolewa lakini bado najipanga baba. Unajua ndoa kujipanga eh? Alafu unajua sisi wasanii watu ni watu wa kusafiri safiri nini, kwa hiyo unatakiwa upate mume ambaye anaelewa. Sio umeolewa leo afu kesho unaachika.
Ndio.
Ushaelewa
Nakuelewa.
eh? Nataka mume muelewane, mzoeane, mjuane tabia. Naelewe kazi zako. Maana wakati anaweza kupata wiki mbili nzima kitandani peke yake, anagaragara. Yaani yule mume atakayempata, yaani anizidi umri au nimzidi umri au? Yaani mume unajua ni tabia. Hata kama atakuzidi umri au utamzidi umri, mume ni tabia. Ili mradi muelewane na sio Waislamu, mbona Mtume alimoa mke mkubwa? Kwa hiyo kwetu haijalishi. Ili mradi kwa mwangalie kwanza tabia kwanza. Je, mnalingana hapo usimchukue mtu wa miaka 10. Maana mtu wa mwenzio unaambua ni wa kwako. Pamoja sisi hata mtu wa mwenzio mkubwa mwenzio.